Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kama nilivyokataa kwenye kikao cha RPC pale alipokuja Igombe, mtu anasongoa polisi. Sasa hivi mkoa wa Mwanza umekuwa na amani. Hebu mwambie Wilbrod Mutafungwa, waambie polisi leo wote walale, tuone kama amani itakuwepo. Alafu mtu anasema polisi hawafanyi kazi. Ole wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikuambie ulinzi na usalama mkoa uko safi. Big up Mheshimiwa Mutafungwa, Mungu akusimamie. Nataka nikuhakikishie mimi Mwanza naijua yote. Sasa hivi wizi wa mabunduki haupo, tunaibiana bata na kuku. Mimi ndo naujua mkoa, mimi ndo kielele wa mkoa huu. Na naomba nikwambie, ukiangalia mwaro wa Kayenze, unapoongelea historia ya mkoa wa Mwanza, huwezi kuacha kuongelea mkoa nani, mwaro wa Kayenze kubwa, ukaacha kuongelea mwaro wa Igombe. Kweli sio kweli? Ile ni miaro mikubwa, lakini hakuna fiber. Wapewa hata fiber moja, aizuri ikae Kayenze au ikae Igombe, washirikiane maafisa uvuvi walio kanda hii, aizuri zipatikane fiber mbili, wafanye operation huku juu na kwenyewe. Hawa fisheries wanafanya kazi. Fisheries hapa juzi juzi wamepita, wamepakia makokoro yamejaa, wamepakia makokoro yamejaa kuruza mpaka mzigo umezidi kuruza. Bado leo unasema hawa fisheries nao hawafanyi kazi. Nani anasema vitu kama hivyo? Unaongelea kuhusu mafuta kwamba tunaenda kufanya operation, mafuta tunayatoa wapi? Hayo mafuta ni ya kwako, si ni mali ya serikali? Lengo ni kufanikisha sisi ziwa letu samaki zipatikane. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaenda kumaliza kama ifuatavyo. Hapa tupange operation, ma fiber ziwekwe kule zifanye kazi.